Jamani, karibuni sana. Niko na dada Jenifer na dada Belinda. Dada Jenifer amemaliza mkataba, dada Belinda ndio anaenda kwenye mkataba, ndio anaenda kazini. Nachotaka tu kusema kabla sijaanza kuzungumza nanyi ni kwamba madhumuni ya mradi wetu ni kwa ajili ya kuwasaidia wasichana waweze kupata mitaji, watumie nguvu zao, wasiingie kwenye madeni, mikopo, kukopa hela alafu unaenda kuanza biashara alafu biashara yenyewe huna uzoefu nayo, huijui, unapoteza hela za watu, hela za watu ambazo umekopa. Bora upoteze hela yako ulioitafuta, unajua utajua jinsi ya kuitafuta tena, na pia utailinda. Unapofanya biashara na mtaji ambao umeanzisha kwa jasho lako, mtaji ulioutafuta ni tofauti na hela ya mtu ambayo labda umepewa au hata umekopa. Unaanza kuanza biashara ukiwa na stress ziko juu sana, kwa sababu unawaza hii hela ikipotea inakuwaje, huku nadaiwa, huku ndio biashara mpya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo la mradi wetu ni kuwasaidia wasichana, wadada kuanza kujitafutia mapema, kuanza kutafuta mitaji ya biashara, waingie kwenye ujasiriamali, lakini bila kuwa na stress, kwa sababu unaenda kufanya kazi ukiwa kwanza unakula, una uhakika wa kula na kulala, na mwisho wa mwezi unapata mshahara, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu baada ya mwaka aidha miaka miwili, inategemea na malengo ya mtu, unapata mtaji wako, unaenda kufanya kazi bila stress kabisa, unaanza biashara bila stress na maisha yako yanaenda vizuri. Kwa hiyo nitaka kwanza tuelewane, tukumbushane malengo ya mradi wetu.
Mm.
Sasa naanza na dada Jenifer ambaye wewe umeshamaliza mkataba wako.
Mm.
Kwanza hongera sana.
Asante.
Tuambie, wakati unakuja hapa ulikuwa na malengo gani dada Jenifer?
Mi nilivyokuja hapa, lengo langu la kwanza nilikuwa natamani kufuga,
Kufuga nini?
yaani nilikuwa natamani niwekeze hela yangu kwenye kufuga, alafu nguruwe, alafu baadaye hiyo miradi nataka ikishaendelea inipatie nini hela ya kwenda, nataka niende nikasome mapambo.
Okay. Mapambo.
Eh,
Okay, na lakini umewaza vizuri kwamba unaanza na biashara ya mifugo, ikisha kupa hela za kutosha, unaweza yani hela wakati huku unafuga huku unasoma na unataka kujisomesha mapambo.
mm, eh, mm, asante.
Hongera. Naona na sasa hivi biashara ya kitimoto iko juu. Kwa nini uliwaza kufuga nguruwe na sio kuku au sijui vitu vingine watu wanavyofuga?
Kwa sababu niliona kwanza inalipa, alafu tena nguruwe ni wanakuwa kwa haraka, alafu wakizaa wanazaa watoto wengi, sio mmoja.
Wanasema inalipa. Wacha wewe, ushapiga mahesabu yako vizuri kabisa.
Mm,
Wanazaa watoto wengi na wanakuwa haraka. Kwa hiyo ukaona hapa hela yako itarudi haraka na utapata faida nzuri.
mm, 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 mm.
Hongera dada Jenifer. Ndivyo tunavyotakiwa kufikiria.
Sawa.
Mawazo hayo ulipata wakati uko kazini au kabla, wakati ndio unakuja?
Mm. Yaani ndo nakuja, ndo nilikuwa nimepanga nikija kufanya kazi hapa, nikishamaliza mkataba wangu, malengo yangu yatakuwa tayari yashatimia.
Wow.
Mm.
Ulisikia wapi kuhusu biashara ya nguruwe?
Biashara nguruwe naona kujifunza, naona tu kwa watu jinsi wanavyofuga.
Ulijifunza wapi? Ukasema hii ndio biashara nataka kufanya.
Eh, basi mm.
Sawa sawa. Sasa umeshamaliza mkataba, vipi?
Mm.
Umetimiza malengo? Umepata kiasi ambacho ulikuwa unatafuta?
Nguruwe kwa sasa hivi nafuga.
Umeshaanza?
Nilikuwa nikipata hela namtumia mama yangu, mama yangu anaiendeleza hiyo biashara po Dodoma.
Okay, mama yuko wapi? Yuko Dodoma.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi una nguruwe wangapi?
Sasa hivi nina nguruwe watatu, nguruwe mmoja sasa hivi ndo kazaa watoto 8.
8.
Mm.
Kama ulivyosema anazaa watoto wengi.
Mm.
Kwa hiyo ukipata hela unamtumia mama kwa ajili ya biashara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi unavyokwenda Dodoma, si ndio? Baada ya kumaliza mkataba, unaenda kwa ajili ya nini hasa?
Mm. Kikubwa tu ni nimepamisi nyumbani.
Kwanza umepamisi nyumbani, umemisi mama.
Mm. Mm.
Cha pili ndio hiyo biashara
Cha pili ndo naenda kuangalia biashara jinsi inavyoendelea.
inaendaje? Okay.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa huna mpango wa kuendelea na kazi,
Sasa hivi sina mpango.
labda mambo yaende tofauti
Kama kina tofauti nitarudi.
utarudi, eh?
Mm.
Sawa sawa. Na sisi maombi yetu tunatamani wadada wanapotoka hapa wasiende kukwama na mambo yasiende tofauti.
Mm. Mm.
Ndio matamanio yetu, kwa sababu kumbuka tunasema hizi ni kazi za kuanzia kupata hatua ndogo, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini ukipata ile hatua basi iende moja kwa moja, usirudi nyuma.
Mm.
Kwa hiyo maombi yetu wala mambo yasiende yakatinginganya, sijui yakaenda ovyo.
Mm. Mm.
Sisi tunakuombea ile mbegu ambayo umeipata kwa jasho lako, kwa nguvu zako, Mungu aende akaibariki.
Mm. Mm.
Au nguruwe mmoja kazaa 8, mwingine azae 30, huyo azae 50, yani ufanikiwe.
Mm.
Yani kwa kifupi, yani Isitokee mara wamekufa, mara sio wameugua, wala sio kazaa wawili, yani waende wakazae na kuzaa na kuzaa kuongezeka, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ndo kanuni aliyotupa, sema nendeni mkazae ili muongezeke. Kwa hiyo na wewe mtaji wako uliopata kupitia kazi za ndani uende ukaongezeke kupitia biashara ambayo tayari umeshaianza. Una ushauri wowote? Kuna wadada wako mtaani huko sana sana, labda wanadanga tu, wanatafuta bwana aishi. Una ushauri gani?
Mi nawashauri wadada wanaokuja hapa
Kuna ambao hata wajaja, yaani kuna dada tu yuko mtaa, yuko huko labda Dodoma, naye hana kazi, hana biashara, yupo tu nyumbani.
ambao hawajaja, Mi nachowashauri waje hapa, waje wa nini, watafutiwe kazi, waende wakafanye kazi, na wanapoenda kufanya kazi wawe waaminifu, wafanye kazi vizuri, alafu pia wafanye kazi kwa malengo. Sio mtu tu anaenda anafanya kazi anaanza kununua nguo, sijui kununua viatu, kununua simu, anaacha.
Wow. Wow. Naona hujanunua hata simu kubwa, shoga yangu. Wewe kweli ulikuwa na malengo. Dada akimaliza akifanya kazi, mara nyingi wadada wengi malengo yao ni smartphone pia, aweze kujisnap. Yuko status, yuko wapi. Lakini wewe naona umebaki na kiswaswadu chako. Ukutaka mambo ya smartphone. Malengo yako uanze kwanza biashara ya ufugaji. Ikienda vizuri utanunua smartphone, utanunua nguo, utanunua kila kitu. Lakini sisi tunaanzaga kununua vitu ambavyo havina faida, yaani kitu ambacho kinakumalizia hela, kwa sababu ukinunua smartphone unatakiwa uilishe bando. Hebu niambie. Kwa hiyo una akili sana Jenifer. Kwa hiyo nafikiri umewapa ushauri mzuri. Kwanza watoke huko waje wafanye kazi. Pili, wawe waaminifu wanapokuwa kazini. Tatu, wawe na malengo. Nimependa sana, yaani umenyoosha kule kule. Hongera sana, sisi tunakutakia kila la heri. Lini unaenda zako Dodoma?
Nitaenda wiki ijayo.
Wiki ijayo. Okay, kwa hiyo kwa sasa utakuwa wapi? Utakaa na sisi kituoni?
Nipo kwa dadangu Kigamboni.
Ah, Kigamboni kuna ndugu yako. Basi tunakutakia kila la heri, msalimie sana ndugu yako, na unapoenda Dodoma salimia wazazi wako, ndugu jamaa wote na marafiki na wadada utakao wakuta hawana kazi, usiache kwa kuambia kuna Wadada Center. Kuna eneo ambalo ni mgodi, ukienda pale unaenda kuchimba dhahabu, unapata mtaji wako na unaishi maisha yako unayoyataka. Yeah.